Kijiji cha Muyai katika familia ya mzee Joseph Wafula, kutana naye Kevin Barasa, mwanafunzi katika shule ya msingi ya Muyai aliyefanya mtihani wake wa darasa la nane na kuibuka na alama 401, huku tatizo la mguu wake likiwa limemsumbua kwa takriban muda wa miaka 9 kufikia sasa. Esther Kasioki ni mamake Kevin Barasa.
Kevin alianza kuugua miguu, ilianza miguu yote mwaka wa 2012. Ilikuwa mwezi wa 8 kama wamefunga shule. Ilianza mguu moja, akasema mguu moja nasikia uchungu. Akashindwa kutembea, tunamtoa tu nje. Ikafika mahali ikashika mguu ingine. Ikakuwa sasa serious, atembei, ni kumbeba tu kumpeleka nje. Tukampeleka General Hospital, tukamaliza hapo mwezi mmoja. Wakatuandikia madawa na akapona mguu moja, ikabaki mguu ingine. Na hii mguu ikafura. Madaktari walikuwa wanakuja na assess labda kuna usaha ndani, wanadunga shindani wakivuruta ni damu. Alafu tukakuja hapa nyumbani akaendelea na madawa. Hii mguu tena ikatoboka kuanza kutoa usaha. Vidonda vidonda zikakuwa kwa hiyo mguu. Ilikuwa tu inavuja tu usaha, usaha, sasa usaha, sasa mafuta mafuta, maji. Alafu akaendelea na madawa. Kafika mwaka wa 2013. Tukamrudisha tena General. Akaweka tena kwa madawa, wakapiga picha x-ray. Daktari akasema huyu mtoto alivunjika. Nikamwambia hapana. Hati hii picha inaonyesha hii mfupa yake imepasuka pasuka. Nikamwambia jai angukako. Tena akatuandikia madawa, wakamweka elastoplaster kwa mguu. Alafu akaendelea naye, tukanunua scratches. Ilifika mahali akashindikana tu kabisa, kutembea ikashindikana, tukanunua scratches.
Nyanyake Kevin Barasa amewataka wahisani kuingilia kati ili kuwanusuru kutokana na hali ya uchochole kufuatia mguu huo aliougua kwa takriban muda wa miaka 9 hadi sasa.
Mniombee Mungu amupee uwezo apate kusoma, na ugonjwa wake kweli muombeeko. Hata ilikuwa mimi sijui kama huyu mtoto anisoma afike pale yenye ako. Alikuwa mtoto mgonjwa kabisa, lakini hataki kukaa, anataka aende shuleni bila mama anasema. Hata anakuja analilia hapo, lakini anasema ati mnipepe mnipeleke. Kwa uwezo yake alitaka kusoma. Na kama msiku iko msamee huyo msiku atoke, huyu mtoto afanye nini, aendelee na masomo yake. Na mimi naomba mumie mnisaidie. Mimi mwenyewe siwezi sana kama nyanya na kukaa na baba. Kama Mungu anakuwekea mkono, nyinyi mkusukume mbele, tupeleke haka katoto kasome. Yangu ni hiyo tu.
Winrose Ngunyi ambaye ni mfadhili katika familia hiyo amesema kuwa licha ya Kevin kuwa mwerevu darasani, ili afanye vizuri zaidi na kutimiza ndoto yake, amewataka wahisani mbalimbali kujitokeza kumsaidia ili apate kutimiza ndoto yake. Halafu
Mimi ni sponsor Muyai Primary. Kevin amekuwa mwanafunzi wetu. Kevin ameugua, ameumia akiwa class 2. But we thank God ako vizuri, sio vizuri sana but kielimu ako vizuri, ameumia. Sisi kama sponsor, mimi nashiriki na yeye kanisa moja. Ndio hatuna uwezo ile ya kumsaidia, but with prayers tunajua Mungu atamponyesha, na wahisani pia wakitokea wamsaidie pia. Tunajua Kevin ni mwanafunzi bright, ule anaweza tufanyia mambo mengi hasa katika mtaa huu, katika boma na hata kwa wengine.
My name is Kevin Barasa. I was a candidate in Muyai RC and I scored 401 in my KCPE 2021. But I have a problem with my leg. Sometimes I can't walk well. When it reaches in the evening when there is cold, the leg starts again and I can't walk. I must be in bed for the whole night. Sometimes I don't eat supper. When morning comes, I am good, but when evening comes, I don't feel well.
Yote tisa kumi ni kuwa Kevin pamoja na familia yake wamewataka wahisani mbalimbali kujitokeza na kumtibu mguu huo anaohitaji kimo cha shilingi 300,000 ili atimize ndoto yake ya kuwa mhandisi maishani. Ndivyo hali ilivyo katika familia hii ya kina Kevin Barasa, Huku familia hii ikiweza kupitia machungu chungu nzima baada ya kijana huyu kuweza kuuguza mguu wake kwa takriban miaka 9 kufikia sasa, huku familia hii ikiwahitaji wahisani waweze kujitokeza ngalau waweze kupiga jeki familia hii ili kijana huyu aweze kutimiza ndoto yake ya kuwa mhandisi katika siku zake za baadaye. Nikiripotia Riverside TV kutoka katika kijiji cha Muyai, eneo bunge la Kanduyi, kaunti ya Bungoma. Langu jina ni Sunny Matano.